Mtazamaji, bado viongozi mbalimbali waliokuwa hapa wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho, lakini pia kutoa mkono wa pole, salamu za pole kwa familia ya marehemu Dr. Faustine Ndugulile ambayo iko hapa basi, ambayo katika kipindi hiki ni kipindi kigumu kwelikweli, na wanahitaji watu kuweza kuwapa faraja, kuwapa maneno ya faraja ili angalau waweze kupita katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Rais Samia Suluhu Hassan yeye wakati anazungumza hapa alisema kwamba akisema imani ya Dr. Faustine Ndugulile ile ya umajumui ndiyo ambayo imempelekea kuweza kuomba ridhaa ya rais kwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwania nafasi hiyo ya mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika. Kwa hiyo ni ile imani yake ya umajumui ya kutaka kuwasaidia Watanzania, ya kutaka kuwasaidia wa Afrika hasa katika masuala haya ya afya ndio ambayo ilimpelekea Dr. Ndugulile kuwania nafasi hiyo, nafasi ambayo aliipambania na hatimaye akaipata, lakini mapenzi ya Mungu ndio hivyo tena, hakuweza kuanza kuitumikia nafasi hiyo ambapo alitarajiwa kuanza kuitumikia mnamo Februari hapo mwakani. Somo kubwa ambalo tunalipata Watanzania ni kwamba unapokuwa na uwezo wa kufanya kitu basi tia nia, weka msisitizo, hakikisha kwamba basi unajaribu kufanya hicho kitu ambapo kama kina manufaa kwa Watanzania wote ama kina manufaa kwa bara zima la Afrika kwa ujumla, basi usisite kufanya hivyo. Weka nia yako, omba ridhaa, alafu nenda kapambana, weka nguvu zako pamoja, omba ndugu jamaa na marafiki, omba pia taifa lako kwa ujumla liweze kuweka nguvu ili basi tuweze uweze kuipata nafasi hiyo ambayo itakuwa si tu nafasi ya peke yako wewe, bali itakuwa ni nafasi ambayo unaiwakilisha Watanzania wote, kwa sababu nafasi ambayo aliipata Dr. Ndugulile ya kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika ni historia kwa upande huu, kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu hakukuwa na Mwafrika yote wa Mashariki ambaye aliwahi kupata nafasi hii hapo kabla. Kwa hiyo Dr. Ndugulile amefungua njia sasa. Ni zamu ya wale Watanzania wengine wabobezi, wataalamu wabobezi, si tu katika sekta ya afya bali katika sekta zingine zote zile mbalimbali, kuweza kuhakikisha kwamba basi nao wale wenye uwezo wanatoka kwenda kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa katika medani ya kimataifa. Viongozi, wabunge mbalimbali wanatoa heshima zao za mwisho, lakini vile vile kutoa mkono wa pole kwa familia ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye alifariki Novemba 27 kule India akiwa alipokuwa akipatiwa matibabu na anatarajiwa basi kuzikwa hapo kesho katika jimbo lake la Kigamboni ambako amelitumikia kwa kipindi chote toka naingia katika medani ya siasa mwaka wa 2010 akiingia huko, na basi watazikwa hapo kesho katika makaburi ya Mwongozo katika eneo la Mwongozo huko Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam.
Mtazamaji wa TBC1, bado kama ndio nasi, tupo katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, katika hafla ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa mgombea wa kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile aliyefariki dunia Novemba 27 mwaka huu kule nchini India akipatiwa matibabu. Ambapo leo basi ndio wanatoa safari yake ya mwisho hapa na atazikwa hapo kesho katika makaburi ya Mwongozo katika jimbo lake la Kigamboni. Na nikufahamishe tu kwamba mkurugenzi mkuu yule wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika Dr. Rebecca Moet, wakati aliposimama hapa kutoa heshima zake, kutoa salamu zake fupi, alisema kwamba sisi sote tumekusanyika hapa si tu kuomboleza bali kuenzi na kuendeleza yale yote ambayo Dr. Ndugulile aliyafanya wakati enzi za uhai wake. Maarifa na nguvu yake ya kutaka kufanya mageuzi ndio ilimpelekea kutaka kuweka nia ya kugombea nafasi hiyo ya mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, nafasi ambayo pengine Dr. Moet angeweza kumwachia kijiti Dr. Faustin Ndugulile ambaye angeweza kuanza kazi ni mwezi Februari hapo mwakani. Lakini waziri wa afya wa Congo, Congo Brazzaville, Gilbert Mokoki, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa kampeni yake ya kuweza kuwania huo ukurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, ambaye pia lakini pia angeweza kuwa mwenyeji wake katika ofisi yake mpya kuanzia mwakani hapo Februari kule Congo Brazzaville, na alisema kwamba katika wagombea wanne waliokuwa wanawania nafasi hiyo, Dr. Faustin Ndugulile ndiye aliyekuwa kijana zaidi kati ya wagombea hao wanne waliokuwa wakiwania nafasi hiyo ya ukurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Lakini anasema alikuwa ni mtu makini na mwenye ushawishi, na pengine basi ushawishi huu ndio ambao pengine ulimpelekea hasa kuweza kunyakua nafasi hiyo, kuweza kufanikiwa kushinda katika kinyang'anyiro hicho kigumu kabisa cha ukurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Na maono, mageuzi makubwa ya Afrika ndio ambayo pia basi alikuwa nayo hayo, na Tanzania, Afrika kwa ujumla imepoteza mtu ambaye ni makini, mtu ambaye ni mwenye maono, mtu ambaye anatamani kufanya mageuzi, mtu mwenye shauku ya kufanya mageuzi si tu kwake bali kwa wananchi wake wote anaowaongoza. Bado viongozi mbalimbali walioko hapa wanaendelea kutoa salamu, wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa Dkt. Ndugulile, lakini pia kutoa mkono wa pole, salamu za pole kwa familia ya marehemu ambayo yuko hapa, mama yuko, mke, watoto wake wawili, lakini vile vile na ndugu wengine wa karibu kabisa, pamoja na jamaa halikadhalika na marafiki.
Watoto wako wanalia, ndugu zako wanaumia, wanakulilia Ndugulile. Kigamboni inalia, wapiga kura wako wanalia, majirani zako na marafiki.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika viwanja vya Karimjee, ikiwa ni safari ya mwisho ya Dr. Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni, kabla ya hapo kesho basi kuweza kuwekwa katika nyumba yake ya milele, kulazwa katika nyumba yake ile ya milele katika makaburi ya Mwongozo kule Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali ambao ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja hapa katika viwanja hivi wanatoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Dr. Faustine Ndugulile, lakini pia wanapita katika familia ile kwa familia ile ya marehemu nao kuwapa mkono wa pole. Na nikufahamishe tu kitu kimoja, mtazamaji wa TBC, Dr. Ndugulile hakuwa mahiri tu kwenye lugha ya Kiswahili ama na Kiingereza peke yake, lakini pia alijifunza Kifaransa kwa sababu unavyofahamu kwamba ukanda huu wa Afrika ukiwa unawania nafasi kama hii, licha ya kuzungumza kuwa mahiri kuzungumza lugha ya Kiingereza tu, lakini pia ukizungumza lugha ya Kifaransa pia ambapo ule ukanda wa Afrika Magharibi kule mataifa mengi yanazungumza lugha hii ya Kifaransa, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuwashawishi pia nao kuweza kwa kupatia kura wewe. Na kwa hiyo basi pia naye katika lugha ya Kifaransa aliweza kuzungumza, kuandika pamoja na kusoma lugha hiyo ya Kifaransa. Na nyadhifa mbalimbali ambazo amewahi kuzishika ni pamoja na waziri wa mawasiliano, habari na teknolojia, nafasi ambayo alihudumu kuanzia mwaka 2020 hadi 2021, lakini pia aliwahi kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, nafasi ambayo alihudumu kwa mwaka kuanzia mwaka 2017 hadi mwezi Mei mwaka 2020. Na mwaka huu 2010 kama nilivyokuambia ndio aliingia katika ulingo wa siasa na akawania katika jimbo la Kigamboni, akafanikiwa kupata nafasi ambayo ameitumikia kwa kipindi cha miaka 14. Ndugulile pia mtazamaji wa TBC, wakati akiwa bungeni amewahi kushika nyadhifa mbalimbali, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya afya na ukimwi, amewahi kukamata nafasi hiyo, lakini pia amekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala hayo ya ukimwi, ambaye pia nafasi hiyo aliishika, lakini pia akawa pia makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ustawi wa jamii, nafasi pia ambayo ameweza kuishika hiyo kiti wakati akiwa mbunge wa jimbo hilo la Kigamboni. Amechapisha vitabu vingi tu mtazamaji wa TBC, vitabu takribani vitabu 10. Dkt. Ndugulile enzi za uhai wake alifanikiwa kuvichapisha, na vitu anavyovipenda yeye mtazamaji wa TBC ni michezo, pamoja na anapenda sana kusoma vitabu, anapenda kusikiliza muziki, lakini anapenda kuangazia tamaduni mpya. Kwa upande wa michezo yeye anapenda mchezo wa mpira wa miguu. Hili linajidhihirisha tu kwamba hata pale timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipofuzu mwaka huu kucheza michuano ya AFCON mwakani kule nchini Morocco, Dr. Ndugulile aliweza kutuma ujumbe kwenye mtandao wa kijamii Akiwa huko huko nchini India kuweza kuwapongeza Taifa Stars kwa kufanikiwa kukata tiketi ya kwenda huko nchini Morocco hapo mwakani.
Studio, asante. Ninamwomba Honorata uje hapa mbele.
Na bado wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho viongozi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja hapa katika viwanja hivi vya Karimjee kusindikiza safari ya mwisho ya Dr. Faustine Ndugulile.
Kimaliza heshima za mwisho, waombolezaji wengine wote, nitaialika familia kutoa heshima za mwisho hapa, na kisha mwili tutaupeleka nyumbani kule Kigamboni, na ratiba ya kesho itaanza mapema asubuhi saa 2:30, mwili wa marehemu kuelekea kanisa la Bikira Maria Consolata pale Kigamboni, na kisha misa ya mazishi itafanyika, na baadaye mwili wa marehemu utapelekwa kwenye viwanja vya Machava kwa ajili ya wananchi wa Kigamboni na wengine ambao kupata nafasi leo ya kutoa heshima za mwisho wakatoe salamu heshima za mwisho kesho. Na baada ya hapo msafara wa kupeleka mwili kwenye eneo la mwongozo ambako ndiko litakuwa eneo la makaburi ya familia. Mwili utapelekwa kule kwa ajili ya maziko. Asante studio.
Mtazamaji wa TBC, hiyo ni ratiba ya shughuli nzima ya hapa baada ya waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho. Familia nayo itafanya hivyo hapa na kisha mwili utatolewa hapa kupelekwa kule nyumbani kwake Kigamboni, na hapo kesho wananchi wa jimbo hilo la Kigamboni ambao hawakupata fursa ya kuweza kuja hapa hii leo, na watapata fursa hapo kesho kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mbunge wao ambaye amehudumu katika jimbo lao kwa miaka 14 toka mwaka 2010 akiingia jimboni, akichukua jimbo hilo, akiingia kule bungeni aliweza kupambana kutetea kupambania matatizo yao mengi, kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigamboni wana matatizo ambayo wanayo ama changamoto ambazo wanazo basi zinapungua kwa kiasi kikubwa zaidi, na wanakuwa na maisha ambayo ni ya ustawi wa hali ya juu.
Naomba kwamba baada ya viongozi wakuu kupita pale tupunguze kidogo, familia sasa isichoke. Tuna nafasi ya kuwapa pole pale nyumbani bado, kwa mwili utapelekwa kule.
Mtumishi wako Faustine Ndugulile kwenye makao yako ya milele. Ee Mungu Baba, tunakuomba umpokee mtumishi wako Faustine Ndugulile kwenye makao yako ya milele. Alikuwa mcha Mungu na mnyenyekevu, na mpole na kiongozi msikivu, nasi tutamkumbuka kwa mema mengi aliyotenda hapa duniani.
Ninaomba kundi la KT sasa. Kundi la KT naomba mje, na baada ya kundi la KT nitaalika familia.
Ameumaliza mwendo, amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda.
Mwisho, ninaomba yule anayesimamia usafiri aweze kuanza kupanga magari. Anayesimamia usafiri aanze kupanga yale magari tayari. Sergeant at Arms, wapambe wa bunge watanyanyua mwili mara baada ya familia kuaga hapa, wataupeleka kwenye magari gari maalum.
TBC1 sasa ni zamu ya familia kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao
Magari mengine yote yatapangwa ongozwa na raia mpaka nyumbani.
Dr. Faustin Ndugulile, baada ya waombolezaji wote kumalizika kutoa heshima zao za mwisho. Na sasa basi ni zamu ya familia ya marehemu Dr. Faustin Ndugulile nao basi kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao, kumwaga katika wakimsindikiza katika safari yake ya mwisho kabisa hapa duniani.
Naomba tumalizie sasa familia
Na hapo kesho nikwambie tu mtazamaji wa TBC, hata wale wananchi wa Kigamboni watapata fursa ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mbunge wao wa kipindi hicho cha miaka 14 alichohudumu akiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, huku Kigamboni kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na maziko yatafanyika katika makaburi ya Mwongozo huko huko katika jimbo la Kigamboni.
yote.
Basi sisi kutoka hapa katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam hatuna la ziada, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi naitwa Ahmed Salum. Shukran sana kwako wewe mtazamaji wa TBC kuweza kuwa nasi kwa muda wote huo, naendelea basi kufuatilia matangazo haya ya TBC Ukweli.